Mimi naitwa Alois Kalondale, naishi katika manispaa hii ya Dodoma na ninapenda kusimulia kisa cha mwanangu ambaye anaitwa Anderson Alois Kalondale. Yeye ni mwanafunzi katika shule ya msingi ya Makulu. Mnamo mwaka 2017 mwanangu huyu alikuwa darasani. Kwa mara ya kwanza alianza kumuona bibi mmoja akiwa anamtokea wakati yuko darasani. Wakati anaendelea na masomo, yule bibi alikuwa anamjia, anamuona kabisa kama maono muda wa mchana anakuja. Na kama alikuwa anafanya mtihani, alikuwa haoni vizuri kwa sababu yule bibi alikuwa anakuja mbele yake. Kwa hiyo alikuwa anaacha na mitihani kuendelea kufanya na akawa anaanguka. Yule bibi akija anaanguka. Sasa mara nyingi tulikuwa tuna walimu wanamleta mtoto kwamba mtoto amedondoka, wanambeba, wanamleta mpaka nyumbani ama kazini kwangu, kisha tunampeleka hospitali, wakipima hamna chochote. Baada ya kumhoji vizuri mtoto akasema kwamba kuna bibi huwa anakuja machoni mwangu nikiwa darasani kisha naanguka. Kwa jambo hili lilimtokea mara kadhaa na lilikuwa ni jambo endelevu. Tulihangaika naye sana tu mpaka hospitali, lakini wakipima hamna chochote kinachoonekana. Baadaye mke wangu akapata wazo kwamba twende tu moja kwa moja kwa mchungaji akafanyiwe maombi, nami nikaafiki, akaletwa kwa Pastor Mbaga. Kabla pastor hajamfanyia chochote, alimkalisha mbele yake na kumtazama usoni. Alipomtazama sana, akasema naona kuna bibi, tena huyu bibi hayuko peke yake, yuko na binti yake. Wakati huo pastor anaongea, sisi hatujamsimulia chochote kuhusiana na tukio hilo. Kwa hivyo mtoto alipozidi kukaziwa macho, pastor akawa anamuona bibi pamoja na binti yake. Akasema namuona bibi pamoja na binti yake, hao ndio wanaomtesa mtoto. Baadaye pastor akamkazia zaidi macho mtoto, akachukua mafuta ya mzeituni akampaka. Baada ya kumpaka, mtoto huyu alidondoka chini na akawa kama amepoteza fahamu, lakini pastor akazidi kumwombea, kisha mapepo hayo yakapiga kelele yakiaga kwamba yanaondoka. Baadaye yakaondoka kweli. Sasa na mtoto huyu akazidi kuletwa kwenye maombi na akafundishwa namna ya kuomba mwenyewe, ajitegemee kwa maombi hata akiwa shule. Jambo hili lilimrudia, lakini ilifika wakati baada ya kurudia tena kwenye maombi, jambo hili lilikoma.
Kwa majina naitwa Anderson Alois, ni mwanafunzi katika shule ya msingi Dodoma Makulu. Nilikuwa na matatizo hayo katika mitihani yangu. Nilikuwa namuona huyo bibi alikuwa anakuja hata kwenye mikaratasi za mitihani, nilikuwa sioni maswali, nilikuwa namuona yeye. Alikuwa ananifanyia ishara kwamba njoo. Kuna usiku mmoja nilikuwa nimepumzika nyumbani. Ghafla niliamka nikajikuta nipo sehemu ambayo nilikuwa sijui. Na nilikuta nipo na vijana wenzangu wengi sana kwenye nyumba moja, ambao walikuwa hawaonekani sura zao, lakini kwangu mimi nilikuwa nawajua kabisa kwamba huyu ni mvulana. Tulikuwa tunafanyishwa kazi. Ukifika usiku tunaambiwa, tunaitwa watu wote, tunawekwa sehemu moja, tunakula sehemu moja, basi na kulala tulikuwa tunalala sehemu moja. Matatizo hayo yakuja kuisha baada ya kuombewa na mchungaji Mbaga. Pastor alifundisha kujitegemea katika maombi. Alinieleza nikikaa muda wote nimuombe Mungu kila wakati, na aliniambia niwe nasoma Zaburi 23 yote asubuhi na jioni.
Na katikati ya usiku niwe naomba. Basi Mungu alinisaidia, na ni kila muda nilikuwa namuomba Mungu na Biblia nilikuwa naisoma, na mpaka sasa nampenda Mungu. Kilichotokea ni maajabu makubwa sana. Ile hali ilitoweka yote na mpaka sasa ni mzima. Namshukuru sana Mungu. Mpaka sasa niko salama. Amina.
Kwa kweli niligundua kwamba hamna juhudi za binafsi ambazo zinaweza zikafaulu. Niligundua kwamba maombi itakuwa ndio sehemu kubwa ya msaada mkubwa kwa ajili ya mtoto, kwa sababu kabla sijaja kwa Pastor Mbaga, mtoto huyu alikuwa anaweza katoroka akakaa wiki nzima nje bila kurudi, na tunahangaika kumtafuta. Wakati fulani nilikuwa Iringa kule shambani kwetu, niko katika mavuno, nikapigiwa tu simu kwamba mtoto amepotea. Kwa kweli siku hiyo nilifanya kazi, ndio nilikuwa navuna ngano kwenye kishamba changu. Sasa ikabidi nifanye kazi mpaka usiku nihakikishe namaliza ili alfajiri niondoke kuja Dodoma. Kwa hivyo nilifanya kazi kwa haraka ili kuhakikisha narudi Dodoma. Na nilipofika hapa nilimwambia mke wangu kwamba kwanza aliambie kanisa kwamba mtoto haonekani, na akaliambia kanisa, wakadumu katika maombi. Kweli baada ya wiki moja mtoto tulimpata. Baada ya kumpata tukawa tunashangaa nini kinachomsumbua. Kwa hivyo maombi yaliendelea, na lakini tena ikaja ikatokea tena siku nyingine tena akapotea. Tukaliambia tena kanisa kama mara tatu hivi, tukiwa tunadumu kuliambia kanisa, na Mungu alitusaidia, alikuwa anapatikana. Lakini akipatikana tena akienda shule tena yanamkuta hayo, yanamtokea hayo. Sasa ikabidi lipatikane wazo kwamba tumuone pasta. Na kwa kuwa Pasta Mbaga ndiye alikuwa pasta wetu wa mtaa, mke wangu akasema mimi nampeleka, nikasema mpeleke. Akaja naye, na siku nyingine tena nikaja naye mimi. Kwa hivyo wazo hilo nilipata baada ya kugundua kwamba ni uwezo wa Mungu tu ndio unaweza kufaulu. Ni kweli kuna wakati hata majirani walikuja kumshawishi mke wangu kwamba twende kwa mganga fulani, mganga huyu anaweza kumfichua mtoto alipo. Jambo hili lilikuwa ni kubwa sana na liliniumiza sana. Tena lilinigharimu hata wakati na uchumi pia, kwa sababu kumtafuta mtoto ndani ya wiki nzima hakuna kazi nyingine iliyokuwa inafanyika. Kwa hivyo kuja kwa Pastor Mbaga na akafanya maombi na akatoa ushauri huo pamoja na huduma aliyoifanya, tukaanza kushangaa kwamba mtoto anarejea kuwa na akili timamu na ana uwezo wa kwenda shule, na ikafuata mara chache kutokewa. Baadaye shida hii ikaisha kabisa. Sasa mimi namshukuru Mungu kwamba Mungu huwa anafunua siri za ajabu na anafunua matukio makubwa ambayo ni ya ajabu. Mimi kwa kweli ilifika wakati nilikuwa nalia sana. Hata mke wangu naye analia na mimi nalia. Wakati fulani mtoto mwenyewe anakuwa kama kichaa hivi, anapigana, mnasukumana naye, hata kumkamata ilikuwa ngumu. Lakini Mungu alisaidia mtoto akarejea katika hali ya utimamu wa akili na akawa ana uwezo pia darasani. Kwa kweli namshukuru Mungu, mtoto huyu alikuwa anasoma kwa shida kwa sababu ya hayo matatizo. Hata walimu walisema jamani, sijui mfanyeje, lakini huyu mtoto ana akili, lakini hizi shida alizo nazo zitamfanya afeli mtihani. Lakini Mungu alimsaidia mtoto huyu, alifaulu darasa la 7 na sasa ninavyoongea yuko form 1 katika shule ya sekondari inaitwa Sechelela Sekondari ndani ya kata ya Makulu ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Na pia namshukuru Mbaga kwa maombi yake. Nalishukuru kanisa la Wasabato kwamba Mungu anafanya jambo.